Gani kijana, habari gani wewe ambaye unafuatilia Kajenjere TV? Karibu nikwambie kile ambacho nataka kukwambia sasa hivi. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Tupo Dodoma, Kajenjere TV tumefika mpaka huku na lengo na dhumuni ni kuangalia namna ambavyo Tanzania imepambwa kwa mazingira mazuri kuanzia uoto asili ambao umeota, lakini pia kuanzia namna ambavyo watu wa Dodoma wanaishi. Wewe unafahamu ni namna gani ambavyo watu wa Dodoma wanaishi? Basi mimi niko hapa kukufikishia na kukwambia kile ambacho watu wa Dodoma wanaishi. Nyuma yangu hapa kuna dada, anaweza kusema mama, yeye ni anauza chai maeneo haya. Dada, mambo vipi?
Okay.
Tupige story basi kidogo hapa. Sogea kwa hapa. Kaa hapa chini tupige story. Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Sauti basi watu wakusikie.
Mzima sijui wewe.
Sawa sawa. Huku hapa panaitwaje kwanza?
Hapa huku ni Dodoma, mtaa wa Kisasa Sheli.
Kisasa Sheli.
Eh.
Kwa hapa panaitwa Kisasa Sheli.
Eh.
Sawa. Dodoma mnasifika kwa sifa nyingi sana. Nimeona huko, nimepita njiani huko mazingira namna ambavyo yalivyo. Nataka nifahamu kitu gani kikubwa ambacho mnajivunia nyinyi kama watu wa Dodoma, ukiachana na hayo mazingira ya muonekano. Kitu gani kikubwa unajivunia Dodoma?
Hapa Dodoma.
Aha.
Kwanza Dodoma biashara zipo. Tunafanya biashara ndogo ndogo kama hivi unavyotuona hapa barabarani.
Ndio. Ndio.
Pia yani hakuna mtu ambaye anatuambia kwamba ondoka, hamna kufanya hapo kazi biashara au nini.
Kwa hiyo hapo wauzi?
Kwa hiyo tunafanya biashara tunavyotaka wenyewe.
Ndio.
Labda tunalipa tu taka labda kwa wiki, gari la taka likipita unatoa 1000 yako, taka zinabebwa. Kama hauna basi
Mazingira ya Dodoma ni hayana longolongo.
hayana longolongo kwa kweli.
Hongera sana. Nimeona baadhi ya watu wengi wa Dodoma wanajishughulisha sana kubeba pikipiki na vitu kama hivyo.